Zinatamatika katika dimba la Complex. Mnyama Simba anatakata kwa ushindi wa mabao 4. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba. Ulikuwa ni mchezo aina gani na ushindi huu umeupokeaje?
Ushindi wa kishindo sana. Kwanza natamani kila siku Simba wanipe 4x4 kwa sababu godoro nalipenda sana kulalia pia. Haya magoli yamenitia hamasa. Na washukuru na ushirikiano wao ni mzuri sana. Wabarikiwa sana wachezaji wote.
Jean Charles Ahoua anafunga goli lake la 5 siku hii ya leo na anatoa na assist. Unamzungumziaje?
Mwenyezi Mungu akamtia heri huu mwaka kisha achukue tunzo bora kabisa. Anaonyesha jitihada zake na iko vizuri.
Unafikiri KMC walikuwa wapi hasa mbele ya Simba siku hii ya leo?
Ni kuzidiana mchezo tu. Wameonyesha mpira mzuri pia na wao hawakuwa wabaya, ila Simba leo wameonyesha kiwango kile ambacho mashabiki tunakitaka. Tumefurahi zaidi, lakini KMC pia walikuwa wazuri.
Mpo juu sasa kileleni pale, mnaongoza ligi kwa sasa.
Ni sawa na watani watu wanacheza kwa kesho, tunawasubiri, lakini mimi natamani wabutuliwe tena. Kampeni yangu pale pale wabutuliwe tena.
Kesho anacheza mtani.
Mtani abutuliwe ndio nasema.
Sio furaha za muda mfupi.
Naambia wabutuliwe tu, wabutuliwe. Wabutuliwe hata ukitoa draw bado Simba ibaki kwa baba lao. Yaani hiyo nataka niwaambie kauli ya ubaya ubwela na baki nao, wabutuliwe tu.
Yes, mtazamaji, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa sasa hivi wanaendelea kutamba kweli kweli baada ya
Hii ni fire. Yaani Simba ni moto, umeelewa? Shughuli ndo kwanza inaanza. Shughuli ndo kwanza inaanza. Watu wakae kwa kutulia, si umeelewa? Mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Umeelewa? Hii Simba ni fire, ni moto. Umeelewa? Ndugu zetu wamechukua wazee. Wamechukua wazee, mwisho wa siku wanalala kwenye benchi. Umeelewa? Baada ya kucheza mpira wanalala. Hii Simba ni moto. Yaani Simba ya safari ni hatari zaidi ya ile ya kina Kagere na Miquissone. Hii Simba ya safari ni hatari zaidi. Wamemchukua Dube. Azam angekuwa mchezaji mzuri Dube asingemwachia. Yule Dube angekuwa mchezaji mzuri Azam asingemwachia. Umeelewa? Kutokana na ubovu wake Azam akaona huyu hatufai. Yule hata huyo Chama sisi angekuwa mzuri tusingemwachia. Umeelewa? Duke Abuya wenyewe angekuwa mzuri Singida asingemwachia. Umeelewa? Yanga ni timu ya wazee kama unavyoona Juventus, umeelewa? Hiyo timu ya wazee. Sasa hivi hawana pa kuongelea. Wamepata shida, tumeelewa? Watapata shida zaidi ya hapa, umeelewa? Hii Simba safari, yani moto wake wa kuuzima hakuna. Moto yani moto ili uzime moto wa Simba, labda uje na nini? Moto uzimi kwa moto. Wewe tutazima na nini sasa? Umeelewa?
Oh, Simba ipo juu pale kileleni, haishuki tena.
Simba kileleni haiwezi kushuka. Na sisi nakwambia kama waamuzi watachezesha kwa haki. Kama waamuzi watachezesha kwa haki sheria zinavyotakiwa, Simba inaenda kuchukua ubingwa kwa pointi nyingi sana juu. Umeelewa? Lakini waamuzi kama hawatachezesha kwa haki, Simba tutapata shida, lakini kama wakichezesha kwa haki, naamini tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Na waamuzi wangekuwa wako vizuri, nakwambia sasa hivi Yanga ingekuwa nafasi ya 4. Umeelewa? Yanga amebebwa sana. Waamuzi kama wangechezesha mpira mnavyotakiwa, sasa hivi wangekuwa nafasi ya 4. Umeelewa?
Jean Charles Ahoua ana goli lake la 5 leo hii na ametoa assist.
Huyo ni MVP wa Ivory Coast na Tanzania anakuja tena kuchukua MVP. Sisi tumetumia akili ndogo tu kumua Aziz Ki kiwango. Tumemchukua Hamisa Mobetto Simba, kaenda kule kaenda kuuliwa kiwango. Sasa hivi amekuwa kocha sasa hivi. Bala mchezaji amekuwa kocha. Umeelewa? Aziz Ki sasa hivi amekuwa kocha. Mzee Chama analala kwenye benchi haya, anasinzia anadonoa hivi. Sasa maana yake nini? Sisi tutachukua wachezaji ambao wanajua wanaenda kupambana kupambania bendera ya Simba, kupambania Simba. Umeelewa? Nembo ya Simba ni kubwa, lazima wapambanie. Sasa hivi wanapata shida. Umeelewa?
Unafikiri KMC wamekwama wapi leo?
Aso hawajakwama. Yaani kutokana na ubora wa Simba ndio maana muonekana wao ni wabovu. KMC wamecheza na Yanga wameshinda goli la mtondokela tu Yanga, lakini kutokana na ubora wa Simba KMC wamepiga, walikuwa wanakula chuma hata 6. Umeelewa? Chuma hata 6 7 zingefika leo.
Mpo juu sasa kileleni, mnaongoza ligi.
Kama kawaida kuongoza ligi sisi ni kawaida yetu. Umeelewa? Simba na malengo ya klabu na viongozi kwa ujumla ni kwenda kutoa ubingwa wa msimu 24-25, ndio malengo ya klabu. Umeelewa? Sisi Simba viongozi na mashabiki na wanachama wote hatutetereki, ni nguvu moja. Tunaipambania klabu yetu, tumepambania Simba yetu. Umeelewa? Tuungane wote kwa pamoja, tushikamane, tuje kuwasupport wachezaji wetu ili wafanye vizuri na timu ili iweze kusonga mbele zaidi ya hapa. Yeah.
Unaona Simba kienda kuchukua ubingwa?
Ubingwa sio huu tu, hata washirikisho tunauleta. Wao si walishindwa, wamecheza na wale Waarabu wa nani wale. Wao wameshindwa, sisi tunaenda kuchukua ubingwa tunauleta hapa washirikisho.
Valentino Nouma anatakata siku hii ya leo. Mohamed Hussein hayupo kabisa.
Huyo fundi huyo. Fundi, kila kitu kina muda wake. Yaani mpira wao walikuwa wanaita lawama, oh sijui ufanya hivi, hamna. Kila kitu kina muda wake. Wachezaji wa Simba, yaani wachezaji wa Simba wote asiojua mpira ni mmoja tu, Ahmed Ally peke yake. Lakini wachezaji wa Simba asiojua mpira ni mmoja, Ahmed Ally peke yake. Elewa, lakini wachezaji wote ni hatari.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Jean Charles Ahoua anaingia kambani mara mbili hii leo. Mna furaha namna gani?
Furaha kubwa sana na nyota wa mchezo. Ndio nyota wa mchezo mechi ya leo. Jean Charles Ahoua ndio nyota wa mchezo, MVP anachukua mara ya pili. Umeelewa? Anaenda kuonyesha ubora wake. Huko alikotoka alikuwa bora na anaonyesha ubora wake, anaendelea kupaa zaidi ya hapa.
Pengine labda msimu huu tutarajie ile mbio na ule MVP wake aliotoka nao huko aliko anaweza akautoa tena akiwa Tanzania.
Ana yani zaidi ya hapo. Yaani kiwango ndio kwanza bado hajaonyesha vile alivyokuwa kule. Unajua unavyoingia kwenye nchi yoyote lazima uanze kusoma mazingira. Kwa sasa hivi wachezaji wa Simba walio wengi wanasoma mazingira ya nchi. Kwa hiyo baada ya hapa utakuja kuona vitu vizuri zaidi ya hivi.
Awesu Awesu anafungua kurasa ya mabao, lakini anapiga magoti kuwaomba msamaha.
Yule ndio fundi. Maxi Nzengeli alisema hivi wachezaji wa Simba natamani kucheza na Awesu Awesu. Nzengeli si fundi wa mpira, kiungo bamia. Sasa utasemaje? Sasa kama mchezaji wao anasema anatamani kucheza na Awesu Awesu kuna nini? Pacome Zouzoua anakuambia anataka kwenda Simba. Sasa kuna nini? Kule kuna wazee. Elewa? Kule kuna wazee. Yaani wazee wamechukua vikongwe, Chama na kwenye benchi baada ya kucheza mpira anasinzia. Sasa maana yake nini? Aziz Ki amekuwa kocha. Yaani ile Yanga sasa hivi haieleweki kama Yanga haieleweki, ni kama kikundi cha vikoba.
Yanga haina mtu, Yanga haina watu. Yanga haina watu. Yanga haina watu.
Yanga ina nini?
Haina watu. Nitajie mchezaji wa Yanga. Unamjua wewe, nitajie.
Kuna Pacome pale.
Kakoma yuko wapi? Hujamwona Aziz Ki anakuwa kocha? Aziz Ki juzi kawa kocha, eti Chama. Chama juzi mpira unachezwa yeye kalala. Haya mwangalie tayari yule.
Wanasema raha za muda mfupi.
Mimi nishawaambia mimi Dube sasa na gari la mkaa. Leo ana goli ngapi Dube? Ligi ana goli ngapi Dube? Gari la mkaa lile nishawaambia mimi.
Goli.
Nani?
Mechi 9 ana goli.
Ana goli. Gari la mkaa lile na bado. Na nimeambia ni bado.
Lakini si mlikuwa mnamtaka na nyie?
Nani anamtaka? Azamu amemwacha, sisi tumtake. Yule mlemavu. Dube sasa na gari la mkaa nishaambia trip ya pili mzunguko huu utakuja kumuona. Chama juzi kadhihirisha. Mechi ya Azamu anacheza Chama na lale anakoroma. Yaani akili inataka mwili utake. Mimi mwambie Aziz, yule Chama sasa Tundu Lissu. Aziz Ki tayari tushampa Hamisa Mobeto tukishamaliza basi kawa kocha sasa juzi. Hakuna nini sasa?
Kwa nyinyi mnafurahi wapinzani wenu kufunga?
Nani sasa?
Nyie mmefurahi.
Walitukana wakasemaje labda malaika atoke mbinguni acheze na sisi. Sasa malaika wale.